Ikiwa Mungu yupo karibu zaidi na mwanadamu kuliko mshipa wa shingo, kwa nini watu wengi wanamtafuta Mungu kana kwamba yuko mbali?
Asante. Mungu amejidhihirisha katika Qur'ani akijieleza kwamba yeye yupo karibu zaidi na binadamu kuliko mshipa wa shingo. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Mshipa wa shingo ambao kitaalamu wana biolojia wameextend maalumati yao kwa upana sana kazi yake namna ulivyo. Inawezekana pia function ya uhai wa binadamu unatokana pia na huu mshipa wa shingo, kwa maana zile roles zake. Sasa Mungu anajinasibisha kwa kusema yeye yupo karibu zaidi kuliko mshipa wa shingo wa binadamu. Lakini swali linakuja, kwa nini binadamu anamtafuta sana Mungu as if yuko mbali, hali ya kuwa amejisema kwamba yuko karibu na binadamu kuliko mshipa wa shingo? Alhamdulillah. Katika moja ya jambo ambalo sisi tunapaswa kujifunza, watu wa dini zote, Wakristo, Waislamu, Wabudha, watu gani, tunaamini Ibrahimu alikuwa ni baba wa imani. Na kwa sura hiyo Ibrahimu alitufundisha sisi namna ya kumtafuta Mungu. Alimtafuta kwa sura zote mbili, alimtafuta kwa sura ya ukaribu na alimtafuta kwa sura ya mbali. Kwa hiyo mchakato wa kumtafuta Mungu unaruhusu kumtafuta Mungu kwa kufigure out kwamba Mungu yuko mbali, kwa kusoma msingi wa Ibrahim. Ibrahimu aliulizwa na Mungu, alimuuliza Mungu, Mungu nataka unioneshe namna unavyoweza kuhuisha kitu kilichokufa ukakipatia uhai. Mungu akamuuliza Ibrahim. Mungu karibu sana na Ibrahim kwa sababu Ibrahim ni nabii wake. Lakini Mungu akamuuliza Ibrahim, afalam tu'min, hujaamini Ibrahim kama nina uwezo wa kufanya hivyo? Akasema bala, ninaamini Mungu, walakin liyatmainna qalbi, nataka moyo wangu mimi utulie, upate amani. Sasa alichokuwa anatufundisha hapa Ibrahim ni nini? Inawezekana sisi kwa kutumia akili zetu tukawa tunatengeneza imagination, taswira nyingi za Mungu yuko wapi, mbona napata matatizo mengi na hawezi kunikurubia kwa ukaribu wake. Tunataka Mungu aje tupatie majibu yake ya haraka kwa sababu amesema yupo karibu na sisi kuliko mshipa wa shingo. Sasa distance ambayo unaitengeneza wewe ni ya macho yako namna anavyomtengeneza Mungu yuko mbali kiasi gani, lakini kimsingi Mungu yupo karibu na wewe, ndiyo maana amekusababisha wewe ukawa na uhai, uhai ambao umekufanya wewe leo tukuone hivyo ulivyo. Unaweza ukatembea ukaliona shimo mbele ukaruka, ile ni kwa sababu yeye amekufanya wewe uruke na sio macho yako kuruka. Lakini pia unaweza ukawa unatembea gari ikapata ajali, kumbe mbele palikuwa kuna ajali mbaya zaidi kuliko ile ajali. Ni ule ukaribu wa Mungu ndio umekuokoa wewe na ile ajali. Lakini mfano mwingine hai hasa kwa vijana wa sasa katika utafutaji wa riziki, unaweza ukahaso kutafuta riziki kwa muda wa miaka 10 na usiipate. Kumbe Mungu alikuwa anakurefushia umri ili ifikie umri wa hekima ambao Mungu akupatia riziki kubwa uweze kuitumia vizuri pasina kulewa, pasina kujihusisha na vitendo viovu vitakavyoyafanya maisha yako kuwa mafupi. Kwa almuhimu, Mungu karibu na sisi kuliko mshipa wa shingo kwa namna anavyojibu na kuyatawala maisha yetu.